Tumeanza kazi ya kuchimba msingi tukishirikiana na wananchi wetu, lakini niko na mheshimiwa mwenyekiti hapa tokea asubuhi katika kata ya Pongwe. Hapa tuna darasa moja ambalo tunajenga, lakini wananchi wameamua kuchimba msingi wa madarasa mawili ili kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya maendeleo, kwa sababu msingi wa madarasa mawili tutajenga kwa fedha za serikali darasa moja, na darasa nyingine tutaanza na nguvu za wananchi. Sasa tunaamini kabisa kwa kazi ambayo unaiona hapa imeanza kufanyika. Leo tunachimba, tunamaliza na tunamwaga zege leo leo. Tupo hapa mpaka jioni kuhakikisha kabisa kwamba tunasimamia maendeleo. Tunaamini kwamba maendeleo ni ya wote, maendeleo yote tutakwenda kusimama kwa sababu ni ya watoto wetu, lakini kikubwa zaidi tunaamini kabisa tunakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Tumekuja Kisima Tui kwa ajili ya kuungana na wananchi wa Kisima Tui kwa ajili ya kuchimba msingi ili tuweze kujenga darasa. Na lengo la kufanya hivi, tumeingiziwa fedha, lakini kutokana na fedha zenyewe hazitoshi, kwa hiyo inahitaji nguvu za wananchi. Kwa hiyo tumehamasisha, tulifanya mikutano ya uhamasishaji ili wananchi washiriki, wananchi wamelipokea, na tuna shule nyingine, tumeanza na Kisima Tui, tunaenda na Maranzara, na pia kuna shule ya msingi Ziwani, tuna shule ya msingi Kigandini, na pia na shule ya sekondari ya Pongwe. Yaani hizo zote tunashukuru wananchi wote wamehamasika na kazi zinaendelea.
Kwa jina naitwa Mwalimu Bakari Alam Kobelo, mwalimu mkuu shule ya msingi Kisima Tui. Kwa kweli tumefurahi sana, tumefurahi sana serikali yetu pamoja na uongozi mzima, mkurugenzi na timu yake kuliona hili. Tuna shida sana madarasa, madawati, lakini kwa kuanza hivi tunashukuru sana. Hapo kama unavyoona ujenzi unaendelea, kuna ujenzi wa chumba kimoja cha darasa, lakini bado kuna nguvu za wananchi hapo, tunakimbizana na ofisi, tunachimba choo pale tupate vyoo vya kisasa. Haya yote yatusaidia sana kufanya watoto wapende mazingira ya shule.
Mimi naitwa Michael Emmanuel Vicenti, mwenyekiti wa mtaa Kisima Tui. Tunapokea mradi huu kwa mikono miwili. Tunashukuru Mungu, serikali yetu kutupatia pesa, na sisi wenyewe kama wananchi tumejitolea kuchimba msingi na darasa moja na pamoja na ofisi. Tunashukuru sana, na wale ambao hawataki kufika hapa tutachukulia hatua za sheria zaidi, sababu tunashukuru kwa serikali kutusaidia sana. Tunashukuru sana.
Nashukuru kwa mradi huu tumeupokea kwa mikono miwili. Panapo kuna sehemu ya kujitolea, tutajitolea, maana tunataka maendeleo. Nashukuru.